Kwaya yako ambayo unaimbia sasa hivi ina mchango gani kwa hiki ambako unakifanya?
Ndio. Wananisapoti sana.
Mm.
Wananisapoti mfano kanisani kama ni kuimba. Kuna sometime tunaimba solo kanisani kupokezana, Dati anaimba.
Mm. Mm.
Lakini pia hata kazi nikitoa wanasema, "Dati umefanya vizuri," wana comment, wana share, yani wanakusupport kitu unachofanya na ninawashukuru sana.
Mm. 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 Mm.
Waendelee. Yeah.
Una proud kuwa nao.
Ne, sana sana.
Hongera sana. Dativa, nikupongeze kwa utume ambao unaofanya na kwa namna ya pekee roho ya kutokukata tamaa ambayo uko nayo.
Asante.
Ni kitu kizuri sana kwenye maisha, hasa unapofocus na jambo fulani. Kama ulivyosema, hakuna mtu ambaye, hakuna namna utapendwa na kila mtu, hata ufanye kitu kizuri vipi.
Yeah.
Yaani huyu atasema umefanya vizuri, kuna mtu atasema hamna kitu kabisa, hata kama umefanya vizuri. Kwa sababu kila mtu, sio kila mtu anapenda maendeleo ya mtu, kiuimbaji, kimaisha na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo mikato ya tamaa iko mingi sana. Kwa hiyo mimi tu nikusihi usikate tamaa. Endelea kupambana. Endelea kupambana kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia sana jitihada ambazo tunazifanya na anazibariki sana. Zipo shuhuda nyingi sana zinazotokana na jitihada za watu katika maendeleo kijamii, katika maendeleo kiutume na mambo mengine mengi ambayo watu wanayapigania. Kwa hiyo endelea kupambana bila kukata tamaa ili uweze kufikia hayo matamanio. Bila shaka unajiona kabisa kwamba
Yeah, mi mchanga sana.
bado sijafika, bado mchanga sana.
Mchanga sana.
Unatamani kuna siku mtu aseme natamani kuwa kama Dativa.
Yeah. Wapo tayari wanasema hivyo.
Wapo tayari wanasema. Lakini unatamani wewe ujivunie kile ulichonacho zaidi ya vile ambavyo watu wanakiona kwa sasa.
Ndiyo.